Kulingana na Wizara ya Afya ya Umma, tangu mwaka 2006 pamekuwa na visa 22 vya ugonjwa wa kupooza. 19 kati ya visa hivyo vilitambulika katika maeneo ya Turkana. Kwa mantiki hii, serikali kwa ushirikiano na shirika la UNICEF kuzindua kampeni ya kuchanja watoto upya, hii ikiwa chanjo ya magonjwa ya kupooza na ukambi, ikizingatiwa kuwa nchi ya Kenya imeathirika kwa vipindi viwili na mkurupuko wa ugonjwa wa ukambi unaosambazwa kupitia virusi.
Now, measles is a highly infectious viral infection associated with fever and rash, and it is a deadly, but it is a vaccine preventable disease.
Kampeni hiyo inayotarajiwa kugusia mikoa ya kaskazini mashariki mwa Kenya, magharibi mwa Kenya, mkoa wa Nyanza na Bonde la Ufa. Hii ikiwa maeneo inayorekodi idadi kuu ya watoto wanaoathirika na ukambi na ugonjwa wa kupooza. Serikali ikiwa imeandaa tarehe 14 hadi 18 Julai na tarehe 25 hadi 29 Agosti kwa chanjo ya ugonjwa wa kupooza na tarehe 15 hadi 19 Septemba kwa chanjo ya ukambi kwa maeneo yaliyotajika.
The cases that we see re-emerging in Kenya are what we call imported cases. While the country has made tremendous effort to actually eliminate polio, the risks that we see that makes the country not sustain this polio-free status is the fact that they are imported cases.
Maradhi haya yametajwa kuwa na athari kubwa kwa mtoto iwapo atakosa chanjo hizi maishani mwake. Saida Swaleh, KTN Leo.